Katika muda takriban siku 4 mfululizo tumekuwa na ugeni hapa mkoani kwetu, ugeni wa viongozi wa majeshi ya wanamaji ya nchi ya Kongo na nchi ya Tanzania ambao wamekuwepo hapa kwa madhumuni ya kufanya maandalizi ya awali ya zoezi kubwa la wanamaji ambalo linatarajiwa kufanyika mwakani baina ya mwezi Septemba na Oktoba. Zoezi ambalo litahusisha takriban wanajeshi 400 mpaka 500 na litafanyika hapa Kigoma na Kalemie upande wa Kongo DRC. Sisi kutoka mkoani tunatoa shukurani kubwa kwa serikali yetu, lakini vile vile kwa jeshi letu kuamua kwamba zoezi hili lifanyike mkoa wa Kigoma. Kama mnavyojua, kufikiwa na wageni 400 mpaka 500 si jambo dogo, jambo kubwa litakalohusisha uchumi mkubwa. Ombi langu kwa ndugu zangu wana Kigoma na wenzetu wa mikoa jirani, tuupokee ugeni huu kwa moyo safi, tushirikiane nao na kuwasaidia na pengine kuwawezesha ili waweze kufanya zoezi hili kwa mafanikio. Dhima ya mazoezi haya yataelezwa vizuri na mkuu wa jeshi la wanamaji la Tanzania, lakini itoshe kusema kwamba ni zoezi kubwa ambalo litahusisha nchi za SADC karibu zote na litafanyika kwa kipindi kirefu kiasi. Lakini kabla ya zoezi lenyewe, kama nilivyosema, leo walikuwa kwenye kikao cha awali cha maandalizi, lakini vitakuwepo vikao vingine sio chini ya 10 ambazo zitahusisha hao wanajeshi wa kutoka Kongo, Tanzania na nchi nyingine za SADC.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.